Karibu msikilizaji na mtazamaji wa A Digital, na hii ni Peruzi la Mdukuzi. Kama ambavyo unafahamu, juzi tulizungumzia historia ya mji wa Mpwapwa na leo tunataka tuangalie chimbuko na asili ya Wagogo hapa Dodoma na imekuwaje kukaitwa Dodoma. Na hapa niko na Chief Kamwaya Asheri Maloda ambaye yeye ni naibu katibu wa machifu mkoa wa Dodoma, atueleze neno Dodoma limetokana na nini na ni lipi chimbuko la Dodoma. Karibu sana Chifu Kamwaya.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwanza kabisa nikuondoe hofu kwamba hata wewe unapoweza kuwa unakwenda nyumba fulani unawakuta wageni wengine, wapangaji na mwenye nyumba, anayeweza kutoa habari sahihi ni nani?
Ni mwenyeji.
Ni mwenyeji, ni mwenye nyumba. Sasa napenda kukuambia kwamba sisi wenyeji machifu ndio tunayofahamu hiyo habari, wala si vinginevyo.
Karibu sana Chifu.
Chimbuko la neno Dodoma, tafsiri yake ni tembo alizama. Kwanza nizungumzie tu kwamba neno Dodoma linatokana na kudodomea kitu chochote chochote tu, kama kikizama, hata ingekuwa mtu amezama, utasema ya kudodomea. Kwa hiyo ni tembo alizama, ndiyo chimbuko la neno Dodoma. Na tena mahali hapo ni mahali ilipo St. John sasa hivi, ambayo ilikuwa Mazengo Secondary School, kwa kaskazini kidogo ndio tembo alizama mahali pale.
Kwa hiyo baada ya kuzama kwa tembo ndio ikapatikana neno Dodoma.
Dodoma ilikuwa Idodomia. Sasa katika matamshi ya kunogesha au ya kabila zisizo za Kigogo, basi wakasema Dodoma kwa haraka.
Kabla ya kuwa kwa Dodoma, hapa kulikuwa kukifahamika kwa jina gani? Mkoa wa Dodoma ulikuwa ukifahamika kwa jina gani?
Ukiwa Dodoma katika maeneo yake, maana Dodoma ilikuwa ni kanda ya kati, Central Province. Sasa ukiwa kwenye maeneo hayo, maana ninaposema kanda ya kati ni boma tatu za Mpwapwa ambayo imeanza wakati wa Mjerumani, na boma ya Dodoma iliyoanza mwaka 1912, na boma ya Manyoni iliyoanza mwaka 1922. Katika eneo lote hilo ambalo ni kanda ya kati, ukiwa katika eneo moja wapo unaitwa uko Ugogo.
Aha, chimbuko la jamii ya Wagogo ni lipi?
Asili ya Wagogo, asante ndugu mtangazaji, kwa asilimia kubwa ni wa kutoka kusini. Sio wote wa kutoka kusini, kwa asilimia kubwa ni wa kutoka kusini. Maana wengine wametoka katika pande mbalimbali. Kwa mfano, wengine wametoka magharibi, watu ambao walikuja huko yani baadaye na kuwa Wagogo. Wengine wametoka kaskazini na wengine wametoka mashariki.
Na walikuwa wakitambulika kama kwa makabila gani?
Kwa mfano, kaskazini ni Wang'omvya ambao kwa Wagogo waliopo sasa hivi ambao wana asili hiyo ya Ung'omvya ni Wang'omvya hao. Unawakuta Hombolo, Msanga, Zanka na maeneo mengine.
Na kabila jingine?
Wayanzi ambao kwa sasa hivi unawakuta wako Manyoni, Muhalala na maeneo mengine ya Bahi kuja kwa upande wa magharibi.
Kwa hiyo ni makabila mawili tu ambayo yameunda kabila ya Kigogo ama?
Hapana, na huko kaskazini mashariki ni watu wa kutoka Morogoro. Ndio maana kuna watu wanaitwa Wagogo lakini ni Wakaguru. Sasa haya yanatoka, hao wanatoka upande wa mashariki. Lakini kusini kuna Watiriko ambao nao wamechanganyika waliotoka kwa Wahehe huko kusini.
Kwa hiyo kabila la Kigogo limetokana na jamii za kabila nne, ndio wakapatikana jamii ya Kigogo ama Wagogo.
Ndio. Ama Wagogo. Maana kabla ya hapo, kabla hawajaishi Wagogo waliopo, kuna watu walioishi. Kwa mfano Mbilikimo hawa, futi mbili hawa. Sisi Kigogo tunaita Wamulimba, watu wafupi sana wa futi mbili. Hao waliishi Dodoma. Haya, kuna watu waliitwa Wabambali ambao hata mahame yao yapo mpaka leo, na nyumba zao zinaonekana kama zilikuwa za tofali za kuchoma, lakini sio zilikuwa tofali za kuchoma. Ilikuwa zinajengwa kwa miti mibichi, unakandika udongo mbichi, unachoma ili vishikamane vizuri. Mahame hayo yapo na vifaa vyao vipo.
Mpaka leo.
Chifu Kamwaya, mtu akisema aje Dodoma, ni kitu gani ambacho mnajivunia machifu kuizungumzia Dodoma?
Kwanza tunajivunia kwamba atakapokuja Dodoma atakutana na zao ambalo ni maarufu sana duniani. Maana zabibu hata iliyolimwa huko Italia na maeneo mengine inavunwa mara moja kwa msimu mmoja, lakini zabibu ya Dodoma inavunwa mara mbili kwa msimu mmoja.
Mbali na zao la zabibu, kitu gani chengine ambacho Dodoma tukisema tunahitaji watalii waje wanaweza kujifunza na wanaweza wakaondoka na sifa nzuri na Dodoma ikajivunia?
Kwanza nitazungumzia watakuja kwanza kuburudishwa na vikundi vya utamaduni, kwa sababu kwa bahati nzuri katika vikundi vya utamaduni kikundi kinachoongoza ni cha Wagogo, hawa kina Mchoya na kina Nyota ya Majereko huko na wengine. Pili, wataona mambo mbalimbali hasa ya wenyeji ambao ni wakarimu, na pia kuna sasa hivi kuna chuo kikuu UDOM ambacho kinachukua wanachuo 42,000, ni chuo kikubwa katika vyuo Afrika. Kuna uwanja wa ndege mkubwa katika moja ya viwanja vikubwa Afrika. Naona kingine kiko Afrika Kusini ambacho ndege ya aina yote itatua. Kuna SGR, hii reli ya mwendo kasi, na sasa hivi imeongezeka tena treni zingine inaitwa sijui nini ile. Na pia utakutana na barabara ring round ambayo itakuwa magari makubwa hayatapita katikati ya mji. Kwa hiyo mji utakuwa umeonekana ni bora na wa kistaarabu zaidi. Kuna hospitali ya rufaa, kuna kiwanda cha mbolea kikubwa katika moja ya viwanda vikubwa Afrika ambacho kinajengwa Nala huko.
Dodoma mna masuala ya utalii.
Hatuna, labda kwa Kondoa chemchemi ya maji ya moto na nini, lakini katika maeneo mengine hapa Dodoma na Mpwapwa bado hatuna, lakini yapo.
Kuna kitu chochote cha kihistoria ambacho unaweza ukamsimulia mtu na akavutiwa na kuja Dodoma?
Ndiyo, kwa mfano vitu vya Malikale, lakini bado unaweza kukuta wapigania uhuru wa nchi za kusini mwa Afrika, nikiwa na maana kwamba Angola, Namibia, Zimbabwe, Msumbiji, Afrika Kusini, huwa unaona watalii wengi wanakwenda Bagamoyo, lakini hata Mpwapwa waliishi. Ipo sehemu ambayo ukienda unakuta kwamba hapa ili bweni alilala Samora Machel, hapa Sam Nujoma, hapa ilikuwa wanajifunza shabaha, hapa ilikuwa handaki ambalo wangetokea kule. Kwa hiyo ukifika kwenye maeneo hayo yanavutia sana, japo hayakukaa kitalii, lakini yanavutia sana kuonyesha kwamba kumbe Dodoma nayo ilikuwa ina mambo ya namna mbalimbali.
Ni ipi nafasi yenu machifu kuweza kuitangaza Dodoma kiutalii na kitamaduni?
Kwa sasa hivi na nitoe wito kwamba tushirikiane na serikali ili tutengeneze, maana maeneo hayo hayakukaa kitalii, maeneo mbalimbali hayakukaa kitalii. Hata hapo sehemu ninaposema kwamba unaweza ukienda unakuta kwamba huu mti ndo walipumzika watumwa, na hapa hiki kisima ndo walichochimbiwa, lakini havikukaa kimandhari. Kwa hiyo wito wangu mimi kwamba tushirikiane na serikali ili tuweze kuifanya Dodoma watalii waje waone mambo mbalimbali. Kwa mfano wenzetu Iringa tayari wanaona kuna jiwe ambalo ukitamka maneno sio mwangu, ukitamka maneno na maneno yale yanajirudia, inaitwa Igangilonga, lakini hata sisi lipo hilo jiwe la namna hiyo sehemu za Mpwapwa huko. Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo sasa hayakukaa kitalii na bado hatuja, japo mimi kibali ninacho, lakini bado sijapata ushirikiano mzuri na sieleweki sana kwa sababu ya ninatarajia kutoa kitabu, lakini kitabu sijatoa. Tafiti yangu ina miaka zaidi ya 14 sasa tangu nimeanza, lakini bado sijatoa kitabu. Kwa hiyo hayo yangeonekana kwenye maandishi, pengine serikali ingeona au wafadhili wa hisani wangeona kwa urahisi zaidi.
Pengine wazo lako hili la tafiti ya miaka 14 la kutaka kuandika kitabu na historia ya Dodoma, ulishawahi kuonana na viongozi wa mkoa?
Ndio, nimeonana na viongozi wa mkoa, lakini waliniambia kutokana na ufinyu wa bajeti. Niliwahi kwenda mpaka Wizara ya Habari, Wakasema sasa wewe huandiki kitabu cha Tanzania, unaandika kitabu cha mkoa wa Dodoma, kwa hiyo rudi kule kule mkoani. Na inawezekana kweli kuna ufinyu wa bajeti, lakini nimekuwa nikishindwa kupata msaada kwa wengine wenye nia ya namna hii. Sasa hasara inayoweza kupatikana, unaweza ukakuta, kwa mfano mimi kwenye makabrasha yangu hayo mengi, nikifa sasa hivi na makabrasha inakuwa imeisha hiyo.
Unafikiri ni serikali na viongozi wa mkoa wa Dodoma hawajaona thamani ya kutunza kumbukumbu ya historia ya Dodoma na utalii na vivutio vyake, ama ni nini?
Thamani wanaiona, wataaminije kwamba labda mimi ninachosema ni kweli? Labda ingekuwa kupitia utangazaji, lakini utangazaji nao naona sasa nitoe habari zangu alafu wengine wakiiga, na mimi nahitaji kutoa kitabu watu wasome.
Jamii itakuamini vipi kama wewe unaijua historia ya Dodoma bila ya kutangaza, bila ya kusema vile ambavyo unavifahamu, ili uweze kuishawishi jamii na wadau mbalimbali pamoja na serikali? Wewe unafikiria nini katika hilo?
Biashara ni matangazo, lakini sasa je, nikitangaza sana namna hii hicho kitabu kitanunuliwa?
Unafikiri jamii itakuamini vipi kama unajua historia ya Dodoma bila ya kuweza kusimulia ama simulizi zikawakonga nyoyo na kuwagusa viongozi na jamii ya Dodoma?
Okay, kwa kweli inakuwa vigumu kuamini hivi hivi tu, na wengine nao wakisema nao waaminiwe. Kwa kweli naona basi sasa kama ni hivyo, kuna umuhimu wa kueleza mambo mengi tu. Kwa mfano, kuna mtu aliwahi niliona kwamba hawa hawaelewi. Wanasema Mirembe kile chuo kimejengwa kwa ajili Wagogo ni wengi walikuwa vichaa. Sasa mimi najua, lakini nikaona sasa hawa nikiwaambia nawapa faida bure. Sasa sinahitaji kitabu, lakini kumbe ikiwezekana ningekuwa naweza kueleza.
Inaonekana kama ilikuwa na changamoto ya akili. Wewe unafikiri ni sahihi ama ilikuwa imetengenezwa kwa ajili ya nini Mirembe?
Hapana, sio sahihi. Mirembe imetengenezwa kwanza wakati watu jamii walipokuwa wakiugua akili hizo, ilikuwa inaaminika kwamba wamerogwa. Lakini wakati wa Mjerumani miaka 1884 na 8 alikuja, walijenga chuo huko Tanga Lushoto, wakaanza kuwatibu jamii, wakaanza kuwa wanapona, wakaanza kuamini kwamba kumbe ni ugonjwa wa kichaa huu wazimu. Lakini alipokuja Mwingereza sasa ndo akaona kwamba ajenge chuo katikati ya nchi ili wananchi wa Tanzania wapate huduma hiyo kwa muhimu. Na ndiyo maana Mirembe imejengwa mwaka 1927 ili wananchi wa Tanzania wapate huduma hii muhimu kwa urahisi zaidi, maana inakuwa ni katikati.
Haya, mimi nikushukuru sana Chief kwa haya machache ambayo tumeweza kuzungumza, lakini naamini yako mengi ya kujifunza kupitia wewe kama chief, lakini pia mzao wa Dodoma na una mengi ambayo unayajua. Pengine wito wako kwa jamii ni upi?
Wito wangu kwa jamii kwamba tubadilike katika kushirikiana na vile vile tupende kusoma vitabu. Utamaduni wa kusoma vitabu hatunao, lakini pia labda kama inawezekana nitoe namba zangu ili nipate ushirikiano kwa wengine ambao watakuwa wako tayari kufanya hili jambo kwa pamoja kuliko ubinafsi.
Ni jambo jema kuwatajia namba yako. Hebu watajie namba yako.
0753 0753 35 35 28.
Unapatikana kama nani?
Chifu Kamwaya Asheri Maloda.
Asante sana Chief Kamwaya Asheri Maroda kwa kuweza kuzungumzia historia fupi ya chimbuko la neno Dodoma na mkoa wa Dodoma. Mimi nikutakie kila la heri.
Asante sana ndugu mtangazaji.